Ni aibu kubwa sana, aibu. Our fourth president alikuja hapa KenGen wakati wa Okaria 4, akaomba watu ya KenGen pesa, akawauliza, nyinyi watu, what do you give back to Naivasha community? Nataka mfanye kitu. Na wakakubaliana na president watajenga hospitali hapa, na wakatoa over 300 million, wamejenga hospitali. Na maagano ilikuwa hospitali ijengwe, alafu county government na national government equip hiyo hospitali. KenGen walijenga, county government hawaja equip, national government. President alikuja hapa akifungua soko iko hapa mchana juu ya gari, akasema najua tumejenga hospitali hapa, tutaweka vifaa, hiyo hospitali itakuwa ikiwasaidia. Mpaka waleo, bwana president, it's one year kutoka wakati ulisema mta equip that hospital. Mnagoja tukufe tukwishe ama mnagoja nini? Choo huko kwa hiyo hospitali ilifungwa sababu hamna maji. Hospitali ya serikali inafungwa na health officers wale wako pia ni wa serikali. Hii dunia kwani tunakaa dunia aina gani? Susan, amuka. Sikujua nikiinua kidole. Kama hutafanya kazi, hiyo kidole yangu inakwambia one time ukule kile unakula, uchomoke uende.
Sisi tunajua ile place sasa imekuwa ni ya KWS because wanyama ndio wana roam pale. Mbona wasifanye hivi? KWS iko na shamba kubwa sana hapa juu, wakatie watu wale ambao wameathirika wakuje wapatiwe plot upande huu wa juu. Kwa hiyo mimi nasimama na watu wa Kihoto na kuomba serikali i move with speed to make sure that those people are resettled. Serikali ya county nasikia kile kitu ambacho ilifanya peke yake ni kusema eti mtu akitaka kuhama watampatia transport. Anahama aende wapi? Governor Susan alisema ukitaka kuhama tutakupatia transport. Unahama uende wapi?
Asante. Majina yangu ni Simon Wanyoike Wanango. Mimi nimekuwa MCA katika Lakeview Ward. Nimeenda 2 terms. Kwa hivyo Naivasha naielewa vizuri na Lakeview ninaielewa vizuri. Na kama vile kiongozi amesema, shida ni nyingi mno hapa Naivasha. Na kwanza ningetaka kusema kabisa, county government ya Nakuru ikiongozwa na Susan Kihika imetuachilia kabisa na imesahau watu wa Naivasha kabisa kabisa. Huyu madam hatumuoni hapa Naivasha, na wakati tunamuona ni wakati anakuja kupeana 500 500, sababu mkutano wake hakuna mtu anaweza enda kama hapeani pesa. Na Madam Susan, mimi ninakuambia kama hutapatikana wakati huu, wakati watu wa Naivasha wanalia, usahau kabisa na kura za Naivasha kabisa kabisa. Huwa unasema tunakuchukia, lakini sisi hatukuchukii. Tunakuchukia sababu ya vile utendaji kazi wako. Kuja Naivasha, watu wa Kihoto wanakulilia usiku na mchana. Madam, umejifanya husikii na huoni. Madam, uko na Disaster Management Committee na hiyo department iko mpaka na pesa. Hatujawahi ona hiyo disaster ikija Naivasha, hiyo komiti yako ikija Naivasha itembelee angalau wale watu wa Kihoto waangalie zile shida wanapitia. Lao tu na wewe ni kukaa Nakuru, msikize redio na muone kwa TV kama mtu ako Amerika. Ni sawa tu unaweza angalia TV kama mtu ako Amerika, sababu hata kama Naivasha tunajua akili zako na mwili wako uko Texas, huwa uko Naivasha hata kidogo. So madam, mimi ninakuambia utoke kwa ofisi ukuje kuja Naivasha. Ukienda Kihoto, hata kama hutaondoa wale watu, kuna changamoto. Unajua kabisa kule hakuna sewer system, ni zile choo za mashimo, na saa hizi ile nini maji imekuja imechanganyika uchafu na maji, you can imagine, na yale maji iko katikati ya watu. Huwezi toa hata watu wa idara ya afya waje tu wapige dawa kule, sababu kama hatutaangalia kutakuwa na outbreak baya sana ya cholera na tutaanza tena kulia, na ni kitu tunaweza zuia kama tutachukua hatua zile sina stahili. Na pia kama vile kiongozi amesema niungane pamoja na yeye. Juzi minister alisema atarevoke those titles, na tunajiuliza unarevoke titles za nani?
Nani alipeana hizi title? Ni serikali iliyekuweko, kama vile mko kwa serikali. Before useme utarevoke title, fanya mkutano na wale watu, muwe na maelewano, sababu wale watu walitumia pesa zao wakanunua na hakuna mtu aliiba pale. Kama mtaclaim hiyo shamba ni ya KWS, just kama vile mkubwa amesema, hapo juu kuna shamba kubwa sana. Chukueni wale watu muwapeleke pale juu kwa KWS, then huko mfuge samaki, muweke viboko, hata mkitaka kuweka crocodile muweke. Madam, wachana na maneno ya mashamba ya Kihoto kama unataka kusaidia wale watu. Na niko na shida kidogo, sababu juzi nimesikia wameambiwa wapeleke title kwa DC, kwa ofisi ya DC. Ninajiuliza wanapeleka title zikafanye nini? Si hii ni njia mnataka mchukue zile title mrevoke. Mimi naambia watu wa Kihoto, before you surrender your title, muwe na maagano na mkubaliane kabisa na serikali wanataka titles za nini. Na pia wewe bwana Susan, uko na waziri wako wa mashamba anaitwa Bwana Kihagi. Kihagi, wewe unajua shida za Naivasha, na badala uwe solution ya hizi mashamba ya Naivasha, umekuwa problem kubwa sana. Wewe na gavana wako mnafanana. Can you come kwa ground, mtafute solution kwa ground? Wacheni kujifanya ni kama mnaishi huko kwa nini? Kwa hewa. Hapana, Kihagi, kuja kwa ground. Na hata hiyo shamba unakatakata ya Kihoto, ningesema kwanza usimamishe. You settle those people kabla hamujaanza kukatakata hiyo shamba. Na pia hiyo shamba tumesema kama Naivasha stakeholders itapewa watu wa Kihoto wale tunajua. Sio mkae kwa ofisi mgawane ati hii ni ya engineer, hii sijui ni ya ofisa mgani, hii sijui ni ya governor. Hamna hiyo, hiyo haitafanyika. Hata wewe kama waziri hutapata even a quarter ya mchanga pale. Mpatie watu ya Kihoto haki yao. Hivyo tu ndivyo nitasema kwa sasa. Lakini naweza ongeza tu vile mkubwa amesema, maneno ya hospitali ni aibu kubwa sana. Aibu. Our fourth president alikuja hapa KenGen wakati wa Okaria 4, akaomba watu ya KenGen pesa, akawauliza, nyinyi watu, what do you go give back to Naivasha community? Nataka mfanye kitu. Na wakakubaliana na president watajenga hospitali hapa, na wakatoa over 300 million, wamejenga hospitali. Na maagano ilikuwa hospitali ijengwe, alafu county government na national government equip hiyo hospitali. KenGen walijenga, county government hawaja equip, national government. President alikuja hapa akifungua soko iko hapa mchana juu ya gari, akasema najua tumejenga hospitali hapa, tutaweka vifaa, hiyo hospitali itakuwa ikiwasaidia mpaka waleo. Bwana President, it's one year kutoka wakati ulisema mta equip that hospital. Mnagoja tukufe tukwishe ama mnagoja nini? Choo huko kwa hiyo hospitali ilifungwa sababu hamna maji. Hospitali ya serikali inafungwa na health officers wale wako pia ni wa serikali. Hii dunia kwani tunakaa dunia aina gani? Susan, amuka. Sikujua nikiinua kidole. Kama hutafanya kazi, hiyo kidole yangu inakwambia one time ukule kile unakula, uchomoke uende.
Asante sana Bwana Chek. Mimi naitwa Joel Maina Kairu, ambaye nilikuwa former speaker wetu wa hapa Nakuru, na mimi ndio nasimama kiti cha ugavana, wananiita Kairu the fourth. Nimetembea leo hapa Naivasha na nimekutana na kiongozi rafiki yangu aliyekuwa mheshimiwa wa Lakeview, Mheshimiwa Wanango, na amenipasha habari kuhusu yale yanayojiri hapa Naivasha. Unajua kama kiongozi lazima tujue mashida ambaye inakumba watu wetu, ndio tujue vile wataweza kusaidika. Nitaanza na shida ambayo iko pale Kihoto. Kihoto kama mnavyojua, maji yalikuja yakajaa kwenye lake na imedisplace watu. Niseme shida hii pia kule kwetu upande wa Nakuru iko, Pale Lake Nakuru kuna maji ilikuja kule Mwariki na ikajaa miaka 3 iliyopita na watu wakawa kuwa wametoka pale. Serikali ilisema itacompensate watu, lakini mpaka wa leo hakuna hata mmoja amekuwa compensated. Hapa Kihoto ninasikia kuwa waziri alikuwa amesema kuwa anataka kurevoke titles hizo za pale Kihoto. Huwezi revoke titles ambazo zilikuwa issued legally. So tunakemea hayo, tunataka serikali ione mahali mbadala itakapopeleka wale watu. Sisi tunajua ile place sasa imekuwa ni ya KWS because wanyama ndio wana roam pale. Mbona wasifanye hivi? KWS iko na shamba kubwa sana hapa juu, wakatie watu wale ambao wameathirika wakuje wapatiwe plot upande huu wa juu. Kwa hiyo mimi nasimama na watu wa Kihoto na kuomba serikali i move with speed to make sure that those people are resettled. Serikali ya kaunti nasikia kile kitu ambacho ilifanya peke yake ni kusema eti mtu akitaka kuhama watampatia transport. Anahama aende wapi? Governor Susan alisema ukitaka kuhama tutakupatia transport. Unahama uende wapi? Patia mtu mahali ambapo ataenda kukaa. Unaangalia vile sasa vile maisha imekuwa magumu sasa hivi. Hata chakula ni shida. Sasa saizi ukiambia mtu ahame, hata pesa ya kukomboa nyumba atatoa wapi? Kwa hivyo nataka kuomba serikali tafadhali ikuwe na humanity. So I'm doing a very passionate plea that the government should move with speed, isaidie wale wananchi wetu wako pale Kihoto ambao wamekuwa wameathiriwa na hiyo floods. Nirudi niseme hapa pia nimesikia kuna shida kubwa sana, na hata ikifanya hivyo hapa Kihoto pia ikumbuke wale wa kule Mwariki kule Nakuru. It is able, the government is able to do that, it's able to take care of its citizens. Nirudi niseme kidogo kuhusu hospitali hii ya hapa Naivasha. Tunakumbuka vizuri sana wakati wa Uhuru Kenyatta, KenGen ilitoa 300 million ya kutengeneza hospitali hapa. Hospitali ilitengenezwa na ikakamilika. But the agreement was that the county government was to equip that hospital in conjunction with the national government. To date, hakuna any new equipment imeletwa kwa ile hospitali, na vile wanavyofanya ni kutoa equipment zile mzee kwa ile hospitali mzee na kuzileta hapa. So tunashangaa ni wapi kazi inafanyika, especially upande wa health. This week imekuwa naongea kuhusu health. Na the health situation in Nakuru is not the best, is not at the best level. So we are asking the government, the county government, wanunue equipment. Pesa hizi ambazo zinakuja zinaenda wapi? Hatuoni miradi kila mahali. We should expect kitu kama equipment which is a procurement item ziwe zimeletwa ndio iweze kusaidia watu wa Naivasha. Mashida ambayo iko hapa ni mengi na tunaomba hii serikali, because ile time imebaki ni time kidogo sana, wafanye halahala, wasaidie wananchi wa hapa Naivasha. Otherwise, nimeshukuru sana Bwana Wanango kwa kunishika ugeni na tutazidi kushirikiana na kutetea watu wetu. Sasa sisi hivi hatuna resources ambao tutasaidia hawa watu. The only thing we can do ni kuadvocate for them. Asante.